And we are assured of that by most of the teachers.
Na mtazamaji, kama nilivyokuarifu ni kuwa ni mtihani ambao umeanza siku ya leo rasmi kwa zaidi ya wanafunzi milioni 1 ambao watakuwa wanashiriki mtihani huo wa KCPE kote nchini. Na kwa sasa nitaungana na wanahabari wenzangu ambao wako mashinani na ambao wako katika shule kadhaa kuweza kutujuza hali, lakini kwanza kabisa ningependa nimuhusishe mwenzangu Carol Nderi ambaye yuko katika kaunti ya Nyeri kutujuza hali ilivyo katika kaunti hii na hasa kulingana ama kuhusiana na hili swala la mtihani. Nderi, iwapo unanipata, Nyeri kukoje na hasa wanafunzi wameanza mtihani vema? Na mtazamaji, nitakuwa
Asante Nick, na kupata barabara na kupata vyema kabisa hapa Nyeri. Tuko salama, mtihani ulianza vyema na tuliweza kuzuru baadhi ya shule kama kwa zile picha ambazo tumepeperusha, umeona shule ya Nyamachaki, shule ya msingi pale wanafunzi wakiwa tayari kabisa walikuwa wakianza mtihani, na kama ambavyo vile vile umetazama kwenye picha, Waziri Mucheru ndiye aliongoza shughuli hiyo ya usambazaji wa karatasi za mtihani, kufungua vile vifurushi. La kitu kimoja ni ambacho ndaweza kutaja katika shule hiyo moja ya Nyamachaki, zile picha ambazo tumekupeperushia. Kwa wanafunzi 175 hivi tuliona askari mmoja akishika doria pale kuonesha kwamba ama ishara kwamba hapa katika eneo hili hakuna matatizo, hakuna zogo lolote, hali ya usalama iko shwari kabisa. Na zaidi tukisalia tu kwenye suala hilo la mtihani, pengine tuwatakie wanafunzi wote watahiniwa kila laheri katika mitihani yao. Karibu nami hapa tunaye Mwalimu Nderito Wanjohi, amefunza kwa zaidi ya miaka 30, kwa hivyo ana tajriba ya kutosha katika masuala ya elimu. Kando na mambo ya KCPE, mtihani huo, hii ni likizo ndefu sana, miezi miwili, na wazazi pengine wanakanganyikiwa ufanyeje ili kuweza kufanya watoto hao wawe na kitu cha muhimu cha kufanya, wasije tu wakawa ni kutazama video au kucheza michezo. Na wakati kama huu wa likizo ndefu, baadhi ya watoto huwa wanapotea, pengine wanaingia katika mambo ya mihadarati au hata mambo yasiyostahili kama ngono. Wengine wakifungua shule, baadhi ya wasichana wanakuwa tayari walipachikwa mimba. Si mambo mazuri sana. Kwa hivyo, Mwalimu Wanjohi, tajriba yako ya kufunza kwa zaidi ya miaka 30, utasemaje? Kwanza tutazungumza nayo kuhusu kuboresha viwango vya elimu, lakini kabla hatujafikia hapo, una ushauri upi kwa watoto hawa ambao wako nyumbani kwa miezi miwili? Bila shaka wengi nimesikia wakilalamika, hey, 2 months, hawa watoto tuwafanyie nini? Kuwatafutia pengine mambo ya kufanya. Utaweza kuwashauri vipi? Asante.
Asante sana Karo, nimefurahi kwa nafasi hii ambayo nimepata ya kuweza kuzungumzia sekta yetu ya elimu na hasa watoto. Huu ni wakati muhimu sana, wakati wa likizo. Na kwa sababu likizo hii ni ndefu sana, ni likizo ambayo itachukua wanafunzi zaidi ya miezi miwili wakiwa nyumbani. Hiyo ni changamoto kubwa sana kwa wazazi nyumbani, kwa sababu kwanza chakula, wazazi hawajui wanunue nini, waache nini, wanakula kama mchwa.
Wanakula kama mchwa.
Alafu jambo lingine ambalo ni changamoto kwa wazazi, hao wanafunzi wanapokuwa nyumbani hawajui wafanye nini, kwa sababu hakuna nafasi za wanafunzi hao kujiendeleza, hakuna maktaba za kutosha. Tuseme katika kaunti yetu maktaba ni moja tu. Wanafunzi sasa ukienda huku, wale wanafunzi ambao walifika pale kusoma asubuhi utapata hakuna viti. Kwa hivyo mwanafunzi akiwa ana ari ya kwenda kusoma pale hatapata nafasi. Kwa hivyo pengine ataenda azurule mjini na kadha. Kwa hivyo hiyo ni changamoto kubwa hasa kwa serikali zetu za kaunti. Zichukue na zipe kipaumbele ujenzi wa maktaba za kutosha ili wanafunzi wetu wanapata nafasi. Zamani sisi tulikuwa twasoma sana. Wanafunzi siku hizi ukiwauliza wamesoma vitabu vingapi vya riwaya, mwanafunzi atakwambia maishani kufikia darasa la 8 pengine amesoma kitabu kimoja.
Ni jambo la kusikitisha hilo.
Na sisi wakati wetu tulikuwa twasoma vitabu vingi sana vya riwaya, Mashetani, Kinjeketile. Lakini wanafunzi siku hizi
Ni mambo gani wanafanya basi, kwa sababu unasema hawasomi? Najua wako kule PlayStation, michezo ya video, wanacheza muziki nyumbani pale, si vibaya, lakini Ni mambo ambayo wamejitosa ndani yake sana. Mambo mengine yepi wanastahili kufanya?
Ni masikitiko makubwa sana kwa sababu hakuna kutafuta kuni kama zamani, hakuna kwenda kulisha mifugo. Kwa hivyo ni masikitiko makubwa ya kwamba wanafunzi wale huketi tu nyumbani, aidha kucheza michezo isiyofaa, isiyo na faida kwao, au kutazama televisheni. Jambo ni hilo tu. Kwa hivyo utapata mwanafunzi pale amechoka, hana lolote.
Na tukikumbuka kwamba sasa kwa sababu ya teknolojia kuna mitandao, internet. Kwa hivyo wanasimu wote wanaingia kule, pengine wanaingia katika mambo yastahili kuingia, tutayataja kwa ndani, lakini yanafahamika vyema. Mzazi awe mwangalifu, ndivyo unasema.
Simu ina uzuri wake na ina ubaya wake, lakini mwanafunzi hataona yale, ataona yale mabaya, kwa sababu mwanafunzi kama huyu anaweza kutafuta kufanya utafiti katika mitandao, katika tovuti, lakini unapata wanataka kuingia kwenye sehemu zinazo waharibu fikra zao, uharifu, kuona watu wakiuliwa, kuona watu wakichomwa kwa visu, hawatembei katika sehemu za zilizo na faida.
Mwalimu Wanjohi, wanafunzi wameanza mtihani wa KCPE.
Naam. Naam.
Tunawezaje kuboresha viwango vya elimu? Kama tulivyosema, umefunza kwa zaidi ya miaka 30, si jambo jepesi hilo. Kweli.
Sawa.
Kutokana na tajriba yako ya muda mrefu, tunawezaje kuboresha? Kwa sababu kuna mzazi, kuna mwalimu, kuna mwanafunzi mwenyewe, kuna serikali, kuna washikadau wengi sana wanaohusika. Wahusika ni wengi. Kwa ufupi, tutawezaje kuboresha viwango vya elimu?
Katika washikadau wote ambao umetaja, kwanza tuanze na mwalimu. Mwalimu ana nafasi yake kubwa sana. Anaweza kwa mfano, mwalimu badala ya kutayarisha maandalio na maazimio ya kazi wakati shule zimefunguliwa hiyo wiki moja, walimu wanaweza kujitoa mhanga wakatayarisha maazimio ya kazi wakati wa likizo. Unaona, ili wakiingia shuleni kazi itakuwa ni moja kwa moja, badala ya kuenda pale na kutayarisha wakati wamefungua. Jambo lingine ni kujaribu kutia shime kwa wanafunzi wetu kutumia lugha ya Kiingereza. Sasa KCPE, mtihani wa darasa la 8 ushaanza tayari. Karatasi zote zimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Ni karatasi tu moja ambayo imeandikwa kwa lugha ya taifa, lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo hiyo inamaanisha nini? Mwanafunzi ambaye hataelewa swali ni yule ambaye hajazamia kabisa katika lugha ya Kiingereza. Unaona? Kwa hivyo jambo kama hilo mwalimu ana nafasi kubwa sana. Ni mwalimu pia ana nafasi pia ya kuwashauri, kutoa ushauri nasaha kwa wanafunzi shuleni ili waweze kupata nafasi ya kusoma zaidi.
Naam, Mwalimu Wanjohi, naelezewa muda umekwisha, lakini nasikia Kiswahili chako kweli kimebobea, kizuri sana.
Naam.
Unafunza masomo gani? Kiswahili na nini?
Mimi nafunza Kiswahili, ndio subject yangu ya kwa somo langu la kwanza nilohitimu nalo chuo kikuu, alafu na jiografia.
Asante sana Mwalimu Wanjohi.
Naam.
Tumefurahi sana umeweza kutoa ushauri wako na kuchangia katika mjadala huu, vipi tuboreshe viwango vya elimu. Mwalimu Nderitu Wanjohi ndiye mgeni wetu hapa katika kaunti ya Nyeri. Tumesema mtihani wa KCPE umeanza vyema, tumezuru baadhi ya shule, kila kitu kilikuwa shwari, usalama upo hapa eneo hili la kati, hakuna matatizo. Vile vile ametoa ushauri kwa wazazi, likizo hii ni ndefu, miezi miwili. Ni wakati ambapo watoto huenda wakapotea ama wakajitosa kwa mambo yasiyofaa. Je, wafanyeje? Asante sana mwalimu.
Asante sana.
Nick, nakurejesha kwako.
Naam, shukran sana Carol Nderi kwa hiyo taarifa yako kutoka kaunti hiyo ya Nyeri, na hasa ukiangazia sana maswala ya jinsi wanafunzi watakavyoketi nyumbani wakati huu wa mtihani kwa likizo ndefu ya miezi miwili, mwezi wa Novemba na mwezi wa Disemba. Hivyo basi swala hilo basi litakuwa ni kwa wazazi kuweza kujisatiti zaidi na hasa kuangalia mambo ambayo wanafunzi ama watoto wanajishirikisha nayo. Na hebu sasa tupate picha za mtihani huu ulivyotaja kama alivyotaja Carol Nderi katika kaunti hiyo ya Nyeri.
We are happy with the way the exam was distributed in the morning at the right time, and there were no problems, and every school was given at least a security officer. Here we have 172 candidates who are sitting for the examination this year.
We are here to assure the candidates, the teachers, and the parents that we are going to have an incident-free exam period. Every exam center has been provided with enough security personnel, and we are actually also monitoring what is happening on the ground.
We wish all our children the best in these exams. This is something they've worked for for over 8 years, and we hope that they'll be able to transform their lives through being able to do the exams well. And we hope there'll be no any monkey business.